Jimbo la Kibiti leo hii katika historia tangu jimbo hili lilivyokuwa limeweza kupata uhuru, hakuna muda tuliokuwa tumepata fedha nyingi kama kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Sekta nzima ya mambo ya afya, Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi sana. Baba, naomba kaa vizuri sana unisikilize katika mambo haya. Tumepewa fedha nyingi sana katika sekta nzima ya mambo ya afya. Hapa kuna fedha imekuja, diwani ametoka kuzungumza shilingi milioni 50. Lakini kwenye zahanati Mheshimiwa Rais katupa fedha takriban shilingi milioni 400. Tumejenga zahanati Kitembo kwenye kata ya Kibiti, tumejenga zahanati pale Mjawa, tumejenga zahanati pale katika kata ya Mtawanya, tumejenga zahanati Kiongoroni, tumejenga zahanati Mbuchi. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais kwa wakati mmoja aliweza kutupa fedha kujenga katika hospitali yetu ya wilaya. Tumepewa fedha. Nilipokuwa nimeingia madarakani, kitu cha kwanza kwenda kumuomba Mheshimiwa Rais, hospitali yetu ya wilaya ilikuwa haijakamilika. Wewe ambao unataka kumuona mbunge kila wakati anakuja kukuonyesha sura, sikiliza habari hizi. Leo mtu akiumwa hapa aendi tena kupelekwa Mchukwi, anakwenda kupelekwa katika hospitali yetu ya wilaya. Mheshimiwa Rais alitupa fedha takriban shilingi milioni 800. Akatupa fedha nyingine shilingi milioni 500. Leo nataka niwaambie, shughuli zote za upasuaji, shughuli zote zinazohusiana na masuala mazima ya magonjwa makubwa makubwa, tunakwenda katika hospitali yetu ya wilaya. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Dr. Samia Suluhu Hassan hakuishia hapo. Kwenye kata ya Mjawa katupa fedha takriban shilingi milioni 500, tumejenga pale kituo cha afya. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Katika sekta nzima ya masuala mazima ya afya, mbali ya kujenga tu miundombinu, lakini katupa fedha, tumeweza kununua vifaa tiba kwenye vituo vyetu vya afya, katupa shilingi milioni 300. Kwenye zahanati zetu katupa shilingi milioni 100. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Nyie kina mama mwe mpala kele mwe. Mwamayo, mpala kele. Huyu ndio rais. Tukiwa tunasali, tukiwa tunaenda katika ibada zetu, iwe makanisani, iwe misikitini, lakini hata tukiwa tunaenda kwenye mipogopogo yetu kule katika kwenda kupunga mbungi, tumuombee Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie katika swala zima la mambo ya maji, Mheshimiwa Rais ameyafanya mambo makubwa kweli kweli. Ametupa fedha shilingi bilioni 8.2. Leo nataka niwaambie kwenye kata ya Mtunda umepelekwa shilingi milioni 790. Huyo ndio Mama Samia. Pale kwenye kata ya Mtunda kijiji cha Kikale kuna mradi umepelekwa shilingi milioni 529, wananchi wanakunywa maji na mradi ule umekamilika. Nani kama Mama Samia? Wenzenu majirani zenu hapa katika kata ya Maege tumekwenda kupeleka mradi shilingi milioni 383 na mradi ule umezinduliwa na Mwenge wa Uhuru kitaifa. Leo watu wa pale Maege wanakunywa maji bila shida yote. Nani kama Mama Samia? Lakini nataka niwaambie kwenye kata ya Mtawanya, mbunge wenu pale anapokaa, zimepelekwa fedha katika mradi wa Bumba Msolo shilingi milioni 730. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais kuishia hapo. Katika swala zima la mambo ya maji pale katika kijiji cha Mjawa kuna mradi tumeenda kuzindua katika Mwenge wa Uhuru kitaifa, zimepelekwa fedha shilingi milioni 503, wananchi wa pale wanafungua pia wanakunywa maji. Nani kama Mama Samia? Katika kijiji cha Mjawa pale pale kwenye kata ya Mjawa, kijiji cha Jaribu, zimepelekwa fedha shilingi milioni 472. Huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ndio kazi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya. Zimepelekwa fedha shilingi milioni 472 na leo nataka niwaambie mradi pale unaendelea na wananchi wanakunywa maji. Nani kama Mama Samia? Lakini sambamba na hilo nataka niwaambie katika kata ile ya Maege pamoja na kata ya kule chini kule Mwambao kuna mradi mkubwa sana umepelekwa wa maji shilingi bilioni 1.3. Huyo ndio Dr. Samia. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Katibu ni mgeni, lakini sio mgeni wa kazi, ni mgeni Kibiti. Huu ndio utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan, hizi ndio kazi alizoweza kuzifanya. Lakini sambamba na hilo, katika sekta nzima ya mambo ya miundombinu, nimewambia tulipewa fedha takriban shilingi bilioni 10.1, si ndio? Katika fedha hizo shilingi bilioni 6.3 zilipelekwa katika daraja lile la Mbuchi. Leo nataka niwaambie kijana wa Mbwela, hata kama ana mambo yake huko anakamchepuko kidogo, anaweza akatoka Mbwela akaenda Dar es Salaam, akatoka Dar es Salaam akaenda akarudi wapi? Akaenda kulala Mbwela. Nani kama Mama Samia? Barabara ya King'ongo kwenda Roma tumepewa fedha shilingi milioni 192. Barabara ile ilikarabatiwa, lakini kutokana na hali hii ya mambo ya mvua tayari kuna matengenezo ambayo yanakwenda kufanyika na kafedha yako kako pale pale. Nani kama Mama Samia? Lakini ukitoka pale kwenye lile daraja pale Mbuchi Kwenda moja kwa moja mpaka kule Mbwela. Mheshimiwa Rais katupa fedha takriban shilingi milioni 700 kwa ujumla wake. Kwa hiyo hivi ninavyotaka niwaambie, wakati wowote leo hii, jana nimetoka kupigiwa simu, gari imetoka ya ambulance kutoka Kibiti imekwenda moja kwa moja mpaka katika kata ya Mbuchi. Wananchi wa Mbuchi walivyoiona ile gari wakasema, mbunge sikiliza, gari hii imeandikwa kituo cha afya wapi? Mbwela, tunaitaka gari yetu. Nikamwambia mkurugenzi, naenda kufanya ziara, nataka gari hii tuipeleke tukawakabidhi wananchi. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie nyinyi watu wa Bungu, wewe bana sikiliza, unataka kumuona mbunge anakuletea sura kila siku. Leo nataka nikwambie kuna fedha tayari tumeshazitoa shilingi milioni 170, tunakwenda kufanya ukarabati katika barabara yetu pale ya Bungu. Leo wakina mama, wakina baba itakuwa ni rahisi kutoka pale kuna zao katika vituo vya afya, lakini nyinyi wananchi kuweza kupeleka mazao yenu katika yale maghala yetu. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie katika eneo hili la mambo ya miundombinu pale Kibiti mjini pale, Mheshimiwa Rais katumbukiza fedha takriban shilingi milioni 500. Leo Kibiti mjini ukifika pale kuna kibarabara cha lami unakwenda pia unazunguka. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais katuletea taa za barabarani. Ukipita barabarani, ukipita Bungu kuna taa pale, umeme uko puka puka. Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie Mheshimiwa Rais kuna kazi kubwa sana ambayo anaendelea kuifanya. Leo nataka niwaambie, tukiwa tunakaa, tukiwa tunasali, tukiwa tunakwenda katika shughuli zetu za ibada za aina yote ile, tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais
Hii kata yetu ya Bungu pamoja na wilaya yote ya Kibiti, mimi sina hoja. Mpinzani yoyote atakayekuja kuikosoa CCM, kila atakalouliza maswali nitajibu mimi. Kwa hiyo waheshimiwa, sio kwamba ule wakati wa propaganda tena, hapana. Ukweli upo na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Kama mnavyosikia, nilikuwa naitwa Mzee Nyankandanga, sasa Nyamkoliongo. Nyankandanga amekubali sheria. Sasa wewe tena unabaki wapi? Mimi nilikwenda hapo kwenye mkutano wa mbunge hapo Mtawanya, nikakutana na mzee wangu Mikendo. Kaambia Mikendo, tulichokuwa tunapinga sasa kinakamilika, uko wapi? Unachelewa nini? Hoja yetu kubwa ilikuwa mahakama wamejengewa wanyonge, wale mapapa wale hawafungwi. Alivyoingia Magufuli, wewe hata ukiwa waziri mkuu ukikosea ndani, kuna haja tena ya kupiga kelele? Kwa hiyo waheshimiwa, anachozungumza mbunge mimi niko pamoja naye sana. Leo mimi nilikuwa Dar es Salaam, nilipoambiwa tu bwana mbunge anakuja Pagae, nikaona mimi lazima nirudi nimwahi mbunge nimsikilize, manake yale maneno yake yanavuruga ubongo wangu. Nilipokuja nimekuta vijana wako kwenye vijiwe, nikamwambia jamani, huu sio mkutano wa CCM, huu mkutano wa mbunge, lakini aliyepitia kwa tiketi ya CCM. Twende tukamsikilize, tupeleke kero.
ili tuweze kufahamiana, tuzungumze lugha moja. Na haya tunayazungumza kwa sababu ni azma yake Mheshimiwa Rais kuweza kuhakikisha kwamba anazitatua kero za Watanzania. Sasa baba zangu, tulikuwa tumezungumza kero ya maji hapa. Na mimi wakati niko hapa nilikuwa napiga simu kuwasiliana na wakubwa wao. Sasa yuko hapa mtu wa maji. Sisi hapa tuna shida ya maji. Meneja uje utuambie hapa tunapata pata vipi maji? Tuna shule hapa, tuna ofisi yetu ile pale, lakini tuna zahanati, kote hatuna maji. Maiki hapa njoo uchukue utuambie tunapata pata vipi maji na kuna mkakati gani?
Kwa jina naitwa Engineer Ramadhani Mabula. Mheshimiwa Mbunge, niliyosimama hapa ndio meneja wa maji au wakala wa maji vijijini wilaya ya Kibiti. Na mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais ana visima 900. Katika mmoja wa visima 900 Pagae nao wamo.
Nije kwenu angalau tuje kusalimiana, niwape salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini sambamba na hilo niwape mrejesho wa bajeti kuu ambao tumetoka kuipitisha mwezi uliokuwa umepita, lakini vile vile nije kusikiliza changamoto mbili tatu ambazo zinatukabili na zile ambazo zitolewa ufumbuzi tutazitolea ufumbuzi, zile ambazo napaswa nizichukue niende nazo serikali kuu, mimi nitakwenda nazo. Kuhusiana na swala zima la mambo ya umeme ambayo mmezungumza kwa hisia kubwa sana hapa. Wakati nikiwa hapa nimempigia simu meneja wa wilaya, ameniambia ni kweli Pagae ipo katika mpango katika vile vitongoji vya mpango ujazilizi. Kwa hiyo ameniambia jioni ya leo atakuja nyumbani pale kuja kunipa mkeka mzima wa wilaya yote, lini na muda gani Hivyo vitu vitakwenda kufanyika ili sasa wananchi muweze kuhakikishiwa mnakwenda kupata umeme bila ya shida yoyote ile. Lakini eneo la pili, babangu amezungumza kwa hisia kubwa sana swala zima la maji. Hili ni tatizo la msingi, na kwa sababu kuna huduma tumezileta, huduma ya afya tuna zahanati, huduma ya shule tuna shule tayari imekuja. Ni jukumu la msingi serikali kuweza kuleta huduma ya maji, lakini tuna changamoto kwamba visima tunaambiwa vimeshachimbwa lakini maji hayapatikani kwa sababu Pagae inaonekana pako juu, na sikatai hilo. Hata mimi pale Upazi napata wakati mgumu sana. Wakati nilipokuwa nimejaribu kuchimba kisima nyumbani kwangu, tulipata shida sana kuweza kuyapata maji. Lakini baba zangu na mama zangu, nataka niwahakikishie hili, naomba nilichukue. Lakini pamoja ya kwamba nalichukua, najua vimechimbwa visima, sijui vina urefu kiasi gani, ila na mimi nitajitahidi. Kuna marafiki zangu ambao wako katika wilaya ya Kibiti hivi sasa, wale watu nimewatoa Canada, kazi yao ni kuchimba visima katika kila kata, katika kila kijiji wanapokuwa wanakwenda kwenye huduma za jamii. Nitazungumza nao, nitawaambia waje wafanye survey katika eneo hili la Pagae pale ambapo maji yanaweza yakapatikana kiurahisi, ili waweze kutuchimbia maji. Na ni azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuhakikisha kwamba wazazi wetu nyinyi ambao mmeitumikia nchi hii, na yeye kwa kulifahamu hilo akasema kwamba kwa umri wenu utakapokuwa umesogea, matibabu mnakwenda kuyapata bure. Niwaombe, kama kuna changamoto ya namna yoyote ile, pale Pagae ni pembezoni mwa nyumba ya mbunge, niwaombe sana, hebu tufanye utaratibu, piteni pale kama wakati mwingine mnasumbuliwa kule hospitali, na mimi nitaongea moja kwa moja na daktari na mganga mkuu ili anyambie kulikoni, na hili ndio lengo la Mheshimiwa Rais na hii ndio azma yake Mheshimiwa Rais kuweza kuhakikisha wazee wetu ambao mmeipigania nchi hii, wazee wetu ambao mmetusomesha nyinyi, lazima mnakwenda kupata huduma bila ya malipo yoyote yale.